Woza ni wasaa mwingine tena ukiwa na mimi Alex Ali 26. Ni bana, big up kwa yule ambaye asha subscribe channel yangu na kulike na kucomment kama anaona matukio yako fresh, na heshima kwa yule ambaye anazidi kunifuatilia mimi Alex Ali 26. E bana, leo niko na wana ambaye ni wa kwanza anaitwa Ambrose, wa pili bana anaitwa Mark the Don aka Baba Hari, ni mshikaji ambaye nikimtaja na tabasamu. E bana, nyuma ya kamera yuko Tino OG, mshikaji ambaye nimemuita leo nifanya naye kazi kwa muda, na bila kuwasahau wana wa nguvu Makamu pamoja na Msambia OG. Big up sana kwa brother, my brother Huseni Hari, ndo my brother, namkubali sana brother yangu yule. E bana, leo niko somewhere nampata mshikaji fulani anaitwa Fire Neyo kutoka Flavor Music. Kwa hiyo tutapata mengi sana kutoka kwa Fire Neyo. Ungana nami Alex Ali mwanzo mwisho. Brother, vipi Ali?
Shwari vipi?
Safi, harakati.
Tunamshukuru Mungu, inakuwaje?
Dua nene. Leo ni mara ya kwanza kuonekana kwenye media, sijui unaitwa nani kwa wale wasiokufahamu.
Mimi kwa majina kamili naitwa Helias Dani Songolo wa Ezekieli. Kwa jina la kazi wananifahamu kama vile Fire Neo.
Fire Neyo, halafu unaitwa pia Helias. Mbona Helias jina nzuri tu ambalo ungeishi nayo kwenye muziki?
Ya, unajua kuna majina mengine watu tunapenda kujipa tu. Ye, kama hivyo.
Sasa mtu akisema Fire Neyo anamaanisha nini?
Anamaanisha msumari wa moto.
Msumari wa moto ndo Fire Neyo. Hilo jina umeishi nalo una muda gani toka uishi nalo?
Ni miaka ya kutosha. Kosi miaka 5 kwa sasa. Yeah.
Labda ungetuambia kwa sababu kuna nyimbo fulani na kuonaga mara nyingi uko na kundi na uko peke yako. Why hicho kitu?
Mimi ni CEO wa lebo
Gani?
Flavor Music.
Flavor Music. Aya, tukiachana lebo ya Flavor Music, kuna nyimbo zingine na kuona sometime unapiga collaboration peke yako na kuna mara unaimbaga peke yako.
Ya, si unajua lebo, kitu kikishaitwa lebo ni tofauti na bendi. So lebo ni mtu msanii akiwa kwenye lebo ni ana uwezo wa kujitegemea mwenyewe, sio mpaka kuimbaimba makundi, hapana. Yeah.
Wewe umesema ni nani?
Mimi ni CEO.
Sawa. Hivi unaweza kuniambia kirefu cha CEO?
CEO ni Chief Executive Officer.
Chief Executive Officer. Imekaa kiunyama sana afu ni kama umeikariri kwa muda sana.
Yeah, kwa sababu sisi ni wasomi. Yes.
Kitu nikija kumtaja Fire Neyo, Fire Neyo ni mtu wa tabia gani kwanza?
Fire Neo ni mtu fulani pisi, mpole mpole, sijuagi kuongea, nipo nipo kama sipo vile.
Ukiangalia kwenye nyimbo zako nyingi sana ni mara chache sana kufanya collaboration na watu ambao wana brand kama hapa kwetu. Hivi ni kwa nini?
Mimi kwanza huaga sifanyi na mtu kazi kwa sababu ya brand, nafanya na mtu kazi yule ambaye anajua kazi. Yeah. Sio brand yako haitonipeleka popote bro. Ninachohitaji tu ni one unafanya vizuri, kama unafanya vizuri basi tunaingia kwenye game. Shokali, kwa sababu huwa napenda kuamini kwamba ninapofanya na collab na mtu au ninapoenda kuimba na mtu ni kwamba yeye anipushi na mimi nimpushi. Sasa akiwa anaimba ujinga na mimi naimba ujinga, tunakuwa hatupushiani kitu chochote hicho. Yeah. For that way ndo maana mara nyingi unaniona nafanya na watu ambao wapo kwenye muziki ambao unaeleweka. Yeah.
Unaweza ukanitajia nyimbo mmoja ambayo ushawahi kufanya location mara tatu, yani kwa siku tatu? Kwako wewe.
Ipo, sio ya kwangu lakini ya Flavor Music.
Nyimbo gani?
Nani ile inaitwa Hongera.
Mpaka igharimu siku tatu itokana nini?
Kwanza siku ya kwanza tulishuti, tumeanza saa 6 kutokana na mvua ilinyesha asubuhi mpaka saa 7. Kwa hiyo ikabidi tuingie location jioni. Kesho yake tukawa tumeingia tena, mvua tena ikanyesha, ikabidi tuingie tena siku nyingine.
Kwa sasa hivi mara nyingi unapenda kutumia shuta gani kufanya naye kazi yako?
Flavor Music sisi tuna mashuta wetu, tuna Spy Mkorofi, pia tuna Eli, au ndo mashuta wetu special. Lakini ni vile nitakavyotaka, nikitaka kumchukua nani ya sio producer, wanaitwaje hao, sijui mashuta. Shuta mwingine naweza nikamchukua nikafanya naye kazi.
Nyimbo yako ya kwanza wewe kuiandika, ulifikiria nini?
Nyimbo yangu ya kwanza kuiandika, hiyo ni kitambo sana mzee, siwezi hata kukumbuka maana nimeanza kuimba na miaka 6.
Miaka 6.
Kwa hata nyimbo nilizotunga kwenye hiyo miaka 8, 10 huko na kuendelea sijui, sikumbuki.
Ukiachana na hii ambayo umeitoa video, yani nyimbo ya kwanza ambayo umeitolea video.
Nyimbo ya kwanza ambayo nimetolea video ni Laini, ndo nimeanza kuonekana kwenye video Laini, wimbo ambao unaitwa Laini.
Nyimbo ukikumbuka inakumbusha kitu gani?
Wimbo ule pale ndo unanifanya nijihisi kuwa kwamba naweza na naweza nikapenya nikiendelea. Kwa sababu si unajua mtu anapoanza anakuwa ni mchanga sana, lakini kadri unavyozidi kwenda na muda unavyozidi kwenda unajikuta talent inaenda inakuwa kuwa kama kawaida.
Wimbo gani ambao huwezi ukaisahau changamoto zake location?
Wimbo ambao siwezi kusahau changamoto zake ni huu wa siku hizi. Abole. Ule pale siwezi kusahau maana ulikuwa na changamoto nyingi.
Tisha sana. Kipi ambacho huwezi kukisahau kwenye hiyo nyimbo?
Ambacho siwezi kusahau kwenye ule wimbo ni kile cha, maana nilikuwa nimetegemea waigizaji watakuja wengi ambao walitakiwa kuja kuperform, lakini walikuja wachache. Pia kulikuwa hakuna mwanamke. Ni kitu kimoja kilinipa changamoto sana, nikaanza tena kutafuta mwanamke na muda huku ushaenda.
Kwa wewe uwaga ufanye mambo yako kwa uharaka kabla hujafikia location?
Uwaga nafanya, lakini si unajua tena kuna kazi fulani unaambiwa kwamba hii hapa mpe muigizaji akadesign. So anapoenda kudesign watu kama hao, mimi siingilii, nakuja kupewa eba na wimbo atakaye nani direct ni mtu fulani, kwa hiyo tuingie location kesho. Tunaingia sasa, inapofika location pale yule mtu hajaja. Kwa hiyo ikabidi tena mimi nianze kupambania ile nafasi. Na pili, ule wimbo changamoto yake ilikuweje? Asubuhi tulikuwa tumepanga kuingia na Spy Mkorofi location. Baada ya hapo mwisho wa siku Spy akaniambia kwamba yuko busy, kuna mambo fulani anafanya, na ni siku muhimu ambayo tulitakiwa tushuti kabisa, yani ikipita siku hiyo hatuwezi kushuti siku nyingine. Ikabidi nimtafute director mwingine kwenye muda huo huo. So unajua ile nanili ya vitu kama na hivyo. Kwa hiyo nilipomtafuta mtu mwingine na yeye akaja kupewa wimbo hajausikiliza wala nini, tukawa tumeingia location kama kawaida. Na ndo kitu ambacho kilichonipa changamoto na kuona ule wimbo ndo wimbo kidogo ulinisumbua akili, kwa sababu nilianza kupanga vitu ambavyo havipo.
Sema neno director. Director ni mtu aina gani?
Mimi naamini director ni yule ambaye anaiongoza video nzima, kwa sababu director ndo anakwambia bana, hapa tunafanya hivi, hapa utakaa hivi, utaenda hivi. Mimi naamini director ni muongozo wa video au kiongozi wa video nzima, yeye ndo anatoa maelekezo ya video.
Tukija kwa Spy, Spy ni shooter au ni director?
Hapo mimi sijui, ila kwa ninavyoamini wengi wanajiita madirector, lakini sio madirector, pia ni mashuta tu, kwa sababu shooter na director ni vitu viwili tofauti. Director ni mtu ambaye unampelekea wimbo wako, yeye anaandika sini kama za waigizaji vile wanavyofanyaga, anaandika sini, anapomaliza kuandika sini anakuambia bana, huu wimbo wako tunaenda kushuti sehemu fulani, tukitoka sehemu fulani tunaenda sehemu fulani, hapa unatakiwa uvae hivi, hapa unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Kwa hiyo yule akishaandaa anapeleka sasa wimbo kwa atakayeshuti. Eh bana, huu wimbo umekaa hivi, huu wimbo tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kwa hiyo kuna shooter na kuna director, lakini ni watu wawili ambao wanaweza kufanya kazi kwa pamoja, na yawezekana mtu mmoja akazifanya hizo kazi hizi mbili, lakini inakuwa ni I make sense ya.
Fire, angalia hii picha, tazama. Hii picha inakukumbusha wapi?
Location
Shini ipi?
ya wimbo wa mimi na Jackson.
Hii ni connection ulipata vipi?
Na tukiachana kwanza na mambo ya connection, huyo hapo ni blaza yangu sana.
Sasa.
Yeah. Jackson ni blaza yangu kipenzi sana, yani ni mtu wangu wa karibu tuseme.
Kwa hiyo sasa tuingie sasa kwenye connection sasa. Tushachana connection, tuingie sasa kwenye connection.
Blaza Jackson ni mtu wangu wa karibu na mpaka mmeniona mmenijua mimi Fire Neo ni kutokana na yeye, kwa sababu kuna asilimia zake za kutosha za kunisapoti mimi. Kwa sababu nakumbuka hapo mwanzoni nilipokuja hapa kambini nilikuwa sina meneja. Yeye alinipambania kunitafutia meneja huyo jamaa. Kwa ni jamaa langu sana, mtu wangu wa karibu sana.
Lakini humu umevaa tofauti kidogo na watu ambao hawajakuzoea. Sijui unaweza ukatuambia vipi kwanza kuhusu, tena ni nyimbo fulani ambayo kwa lugha yetu tunaita Ekonda. Ulijipanga vipi kuifanya video?
Video kama video, si unajua yeye blaza huwa anazoea sana sana hiyo konda konda hivyo vitu kama hivyo. So akawa ameniambia dogo, tunaenda kushuti kesho. Kwa tafuta lipamba fulani la kama mtu mzima mzima, lisuti suti fulani na lisuruali amazing. Nikawa nimevitafuta nikaingia navyo location. Pia nilikosa koti, lile koti ni alinipa yeye la kwake.
Kwa kila kwa.
Yeah.
Na nikiangalia video nzima kama sijakosea ni video ambayo haina location nyingi sana. Ni kwa nini?
Ndivyo alivyo design, naweza nikamuita shooter au director.
Alikuwa ni nani?
Ni director Eli.
Director Eli.
Yeah.
Alivyo design akasema nao iwe sehemu moja tu.
Inatakiwa iwe hivi. Kwa hiyo sisi tunafuata mwongozo wa director bwana.
Na ukiangalia hapo unakumbuka wapi?
To say WhatsApp hiyo moja.
Unakumbuka wapi? Yaani ulikuwa uko wapi hapo?
Studio.
Ni nyimbo gani? Maana naona kama mnajiandaa huko wewe na Israel. Unaimba kwa mara moja mara moja.
Tulikuwa tunaandaa songi fulani hivi, walinikuta studio wakawa na wimbo wao fulani wa gospel ukawa umenibariki na mimi nikataka kuingiza sauti.
Ushatoka lakini.
Yeah.
Sasa hapa hii ni studio gani? Sasa na ukiangalia wewe mwenyewe ni producer.
Hapo ni kwa To Say.
Say.
Yeah, To Say.
Mwenyewe ndo alikukuta au wewe ndo uliwakuta?
Walinikuta studio maana hapo ndo nilikuwa napatikana kila mara.
Hapa ni muda sana toka ujua na studio.
Yeah.
Hapa ndo umeanza kujua yani. Alafu tukiangalia mara nyingi ushaimba nyimbo kama tatu au mbili na washikaji.
Yeah. Ni washikaji wangu, si unajua pia ni marafiki zangu. Mimi huwa nina marafiki wengi bro. Hao hapo ni marafiki zangu, pia ni watu wangu wa karibu.
Fire, hivi unaweza ukatuambia komenti moja ambayo ilikuboa kwenye nyimbo yako ya Laini?
Laini kitu kimoja tu kilichoniboa na mpaka sasa hivi huwaga nakijutia ni kufanya ile video ya kwanza. Yani kufanya video ya kwanza ikawa ipo low budget. Ikaja ndogo, wimbo ukawa mkubwa, kwa ukawa umeshindwa hata kunanilii. Kwa watu wengi walinilaumu na mpaka sasa wao wananilaumu watu wengi. So lakini tutafanyaje? Hatuna hela, uwezo bado tunabangaiza bangaiza na hatuna hela mzee wangu.
Hivi ushawahi kulala saa 8 kwa ajili ya muziki?
Mimi sio kulala tu saa 8, waga na kesha masaa 24 na kesha kwa sababu ya muziki, kwa sababu sina kitu kingine. Muziki ndo maisha yangu bro.
Unaweza kunitajia vitu vitatu ambavyo umeshavipata kwenye muziki?
Kwanza muziki umenipa uhuru, kitu cha kwanza ambacho nimekipata. Pili nimepata furaha, tatu nimepata mashabiki.
Kitu gani ambacho unakimisi kipindi ulikuwa hujawa na mashabiki wengi? Kitu gani ambacho umekimisi?
Nilikuwa na misi kuwa na mashabiki, lakini kwa sasa hivi nina mashabiki, ingawaje bado hawajakuwa kama ninavyotaka mimi, lakini nahisi nina mashabiki wanaonisupport, wanaonipenda, kitu kama na hicho.
Fire, mimi nadhani utaelewa hili swali. Tuko kwenye mbio, watu wanakimbia mariadha hawa. Sawa, wewe umekimbia sana, umempita wa pili, utakuwa ngapi?
Nitakuwa huyo huyo wa pili, maana si nimempita wa pili, yawezekana kuna mwingine kashatangulia, kwa hiyo mimi ni wa pili.
Wa pili.
Yeah.
Sawa, hamna shida. Sasa tukisema kwamba tukuzungumzie Fire Neyo. Fire Neyo ni mtu ambaye akiwa location vitu gani ambavyo atakagi?
Mimi nikiwa nipo location huwa sipendi sana ukorofi, maana nikiwa nipo location unajua mtu kama CEO huwa anavurugwa akili, kwa sababu unajua kila kitu kinaenda na budget. Sasa nikiwa na budget zangu, mtu mwingine anakuja kuleta mambo mengine, kwa hiyo anakuwa kama ananichanganya. Yeah.
Umeamua kutoka hapa kwenda tufanye nje ya hapa kwetu Makere. Umefika kule kwa contact ya kukutana na mtu kule kwa ajili ya kitu muhimu sana. Alafu ghafla ukitazama mfukoni simu imezima. Wewe unachukua hatua gani?
Naipeleka
Na utajisikiaje kwanza?
Da, huwa inakera, lakini itabidi tupambane nao. Sina yeye ni mtu nimuelewa, anaweza akaelewa bro, simu yake imezima, haina charge. So
Lakini mtu muhimu, lakini
yeah. Hata kama mtu muhimu na yeye anatakiwa awe na akili za ku
alikusababisha utoke hapa kwenda kule kumfuata, alafu tena umefika njiani simu imekata.
Da. Sasa hapo tutaonanaje unajua? Hiyo shughuli pepo.
Sawa Fire, wewe kama producer, vitu vingapi ambavyo umpendagi mtu akija kuingia studio afu avishindwe kuvitekeleza?
Huwa sipendi mtu ambaye kidogo yani anaimba imba kama mtoto mtoto, huwa naboeka sana, maana mimi mwenyewe kama unavyonijua. So napenda sana watu wanaoimba, yani aje aimbe anibariki. So usije kuimba imba tu unaimba kama mtoto, mashairi yenyewe hayaeleweki, sauti yenyewe sijui umeenda kuiazima wapi, kwa vitu kama hivyo huwa sivipendi.
Kwa wewe Fire, utani gani ambao ukipitiliza utakagi?
Mimi sinaga nanilii eti utani umepitiliza. Mimi kwanza mtani sana, huwaga napenda sana utani. So
Ndio hivyo umepitiliza kiasi kwamba mpaka unaanza kukukera. Ni ndio
Kifupi sijawahi kukerekwa na utani. Yeah.
Mbona unanichimba babu? Mbona kama unakereka hivi?
Hapana, sijawahi kukerwa na kitu chochote kwa sababu waga mimi sina hasira hizi za kawaida sina.
Kabla hujaingia location au kuingiza sauti, vitu vitatu lazima uvifanye.
Kabla sijaingia location, cha kwanza najiandaa, pili naangaliana na muda ambao tumepanga kuingia location, tatu nachukua vifaa vyangu naingia location.
Haya. Tukienda kwenye sauti, kabla hujaingia studio kuingiza sauti, vitu vitatu lazima uvifanye.
Waga sifanyi chochote.
Kwa nini?
Kuingiza sauti naenda kama nilivyo tu na naingiza.
Kwa nini sasa?
Waga sina mikwala. So unajua kuna watu wengine wana mikwala yao wakienda masoda sijui nini tangawizi, mimi waga sina mikwala hiyo. Nikifika zangu studio koo kavu na napita nayo hivyo hivyo.
Ushawahi kufika sehemu wakakwambia, ushawahi kufika sehemu afu umekaa, afu mtu akapita pale akakuona afu akasema sifai yule, yule mshikaji hajuagi kuimba. Ushafika sehemu kama
Nishafika, nishaambiwa na wengi.
wewe ukajisikia?
Na najisikia furaha kwa sababu usipopata mtu anayekudisi wewe bado hujafanikiwa. Kwa hiyo unatakiwa upate watu wa kukutukana ili upate mwanya wa kusonga mbele. Wale ndo watakupa hasira. Nakumbuka nimeenda kurekodi wimbo wa Laini kwa Cheche. Cheche alinitukana akaniambia sijui kuimba.
Cheche upi? Producer.
Wewe dogo, rudi nyumbani hujui kuimba, rudi ukajiandae vizuri ndo uje kesho. Kwa kumbe alishanisikia nilivyoimba akawa amependa, akanitukana niende nyumbani na hasira ili nifanye kitu kikubwa kuliko kile. Kwa ule wimbo nilikuwa sijauandaa vile. Nilivyoenda nyumbani nilikasirika, nikasema oh bro vipi, mbona unanichukulia poa? Ikanibidi niende kuandika vizuri kwenye sehemu ambazo nilikuwa nimekosea, nikaja nimezisaisha, nikaja kuingiza sauti na wimbo ukawa mkubwa. Kwa hiyo unapopata mtu anayekutukana kwa muda mwafaka, hapo ndipo unapopata upenyo bwana.
Twende kwenye swali la mwisho Fire. Hivi ikifika simu yako ikifika asilimia ngapi lazima uweke chaji?
Mimi sifuri.
Kwa nini sifuri?
Mpaka iishe, kwani nitawekaje chaji na haijaisha?
Huoni kama unaharibu betri?
Nisikia huyu jamaa eti haribu betri, si linaharibika tu, kwani shilingi ngapi?
Sawa, sio la mwisho, ndio bado tulikuwa tumeanza. Kuna competition kwa hapa kambini kwetu. Hiyo competition hujaingia?
Alinipigia Eli akaniambia sijui tunatuma linki, nikawa nimetuma, mimi sijui kinachoendelea huko kwenye malinki zao.
Katika orodha ya waliopita nilisikia Flavor Music. Au hapa kambini kuna maflavor wangapi? Music.
Na Flavor Music ipo moja. Kama uliisikia basi itakuwa ipo.
Umejipanga vipi sasa?
Sijajipanga, ndo nimesikia hivyo sasa, kwa hiyo naanza kujipanga sasa hivi.
Sawa, umetuma link ya nyimbo gani?
Nilituma linki ya nyimbo moja. Sijui ya Flavor Music alituma nani. Mimi nilituma tu wimbo wangu wa Sayari. Je, Eli akaniambia atatuma ya Flavor Music, ila aliniambia sijui wimbo gani ule, sikumbuki tena. Yaani muda ni kama wiki mbili zilizopita.
Kwa sio mjua Fire Neo kwa muda huu utawaambia kitu gani?
Wasiomjua Fire Neo, hii ni fursa ya kumjua. Huyu hapa bwana ndo anaitwa Fire Neo. Ni kijana fulani pisi pia. Tunajaribu kuimba imba, tunaomba support yenu nyinyi kama mashabiki na nyinyi mnaotazama sijui TV gani, R Media TV. Okay, so mpate kutusapoti wanenu, bila support yenu sisi hatuwezi kuvuka na tukaenda mbele ya vitu kama na hivyo. Ya anaitwa Fire Neo, tulikuwa na Ali Alex 26. Tulikuwepo hapa Ali Media.